Nguvu yoyote ya giza kwa mwanadamu, iwe ni pepo, iwe ni jini, iwe ni uchawi, ziwe ni nguvu zote zile za giza, zina muda wake wa kutawala, zina muda wake wa kufanya kazi, na zinapeana zamu, zinapeana nafasi kwamba sasa fanya nafasi hii wewe, kwa muda huu fanya wewe, kwa muda huu fanya wewe. Kwa hiyo kila muda una mkuu wake wa anga, kuna mtawala wake wa muda huo. Na ndio maana mtu ambaye amevamiwa au ana nguvu za giza au anashambuliwa na nguvu za giza, sio kila muda atakuwa yuko ndani ya ile nguvu, au sio kila muda atakuwa anaongozwa na ile pepo. Kuna muda lile pepo linamwacha, sio muda wake wa kufanya kazi, sio muda wake wa kumtawala. Kwa kuna muda mtu yule anakuwa hiari, anafanya mambo yake kwa akili zake, kwa juhudi zake, lakini baada ya muda yale mapepo au yale maroho yanakuja kuanza kumuongoza na kumpelekesha vile ambavyo yenyewe anataka. Kwa utajikuta unafanya vitu ambavyo sio kwa maamuzi yako, sio kwa hiari yako, ni kwa msukumo ambao huwezi kujizuia, ni kwa msukumo ambao huwezi kujiongoza mwenyewe, kwa sababu ile nguvu ikija inakuvamia. Na baada ya muda unajiona umerudi kwenye akili yako ya kawaida. Unasema, nimewezaje kufanya jambo hili? Imekuweje hili jambo likatokea kwenye maisha yangu? Inakuweje nilifanya hiki? Nini kilinipitia? Maanake kuna nguvu ya giza ya utawala ambayo ilikutawala kwa majira hayo au kwa masaa hayo au kwa mvuto wa kitu hicho. Nguvu za giza au mapepo au majini au uharibifu unafanya kazi kwa mwanadamu kwa muda na muda. Kwa kuna muda unakuja unafanya kazi, kuna muda unakuachia, na kuna muhula ambao wanakuwa wanafanya kazi kwako au wanakuwa wanakutawala. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, soma pamoja nami, kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 29 na kuendelea. Na tazama, wakapiga kelele, yani walipokutana na Yesu. Nitarudi mstari wa 28 ili uweze kuelewa vizuri. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wakatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kumbe kuna muhula ambao wanataka wakae na kuna muhula wa kuondoka. Sasa wanasema umekuja kututesa kabla ya kumaliza muhula wetu, kwamba tunataka tumtawale huyu mtu kwa muhula fulani au kwa kipindi fulani. Kwa nguvu za giza zinaweza zikakaa ndani yako zikakutawala kwa mwaka, kwa miaka, kwa miaka na miaka, zikazaliana na zikawepo nguvu tofauti tofauti ndani yako, na kila moja inatawala kwa nafasi yake, kila moja inafanya kazi kwa nafasi yake, na wakati mwingine hazigombani, kwa sababu yule mkubwa ndo anayetoa ratiba kwa wale walio wadogo, yule mkubwa ndo anayetoa utaratibu kwa wale ambao wako wadogo. Sasa utakuta ni mtu, lakini kuna nguvu inakutawala, kuna nguvu inakupelekea hili, kuna nguvu inakupelekea lile, ili uweze kujikuta unafanya mambo ambayo sio kwa akili zako, sio kwa utashi wako. Lakini leo nataka niseme na wewe ya kwamba lazima ujue ni muda gani na muda gani ambapo unapataga mashambulizi. Lazima ujue ukiwa kwenye mazingira gani na kitu gani au kwenye eneo gani ndio unapata mashambulizi. Kwa ukijua hayo itakusaidia kuweza kuomba, itakusaidia kuweza kuvunja, itakusaidia kuweza kumpinga yule shetani, kwa sababu anatawala kwenye majira, anatawala kwenye wakati. Kama hujajua utakuta unatumia nguvu kubwa, unapingana na kupiga wakati ambao yeye hayupo. Kwa wakati ambao tayari anakuja ndani yako anaingia, kwa sababu Bwana anatoka anafanya vitu vyake anarudi, anatoka anafanya vitu vyake anarudi. Na ndio maana tumekuwa na watu ambao unamuombea wakati fulani, unahangaika na pepo la aina fulani, sio wakati wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo muda ambao unapiga yeye hayupo, unahangaika kupiga yeye hayupo, lakini kuna malango yako wazi, kuna njia zake ziko wazi. Unapopata nafasi ya kuomba, ombea njia, ombea malango ambao maadui wanaingia, mapepo yanaingia, yakamata katika ulimwengu wa roho. Uchawi unapitia mlango huo, kamata katika ulimwengu wa roho. Mashambulizi yanapitia kupitia mlango huo, kamata katika ulimwengu wa roho. Vunja, haribu, weka ulinzi. Na ndio maana Bwana Mungu alipoona mwanadamu amekosea, alipomfukuza akaweka makerubi, akaweka kerubi aweze kulinda mahali pale, akaweka ulinzi wa kimungu, akaweka ulinzi wa kimungu ili mwanadamu asije akarudi tena kwenye njia ile, akarudi kwenye ile bustani. Kwa kuna vitu ambavyo baada ya kufunguliwa inatakiwa uwekee ulinzi vile vitu adui asije akapitia tena mlango ule. Kuna wengine malango ya kuingizia nguvu za giza ni mawazo, ni zinaa, wakati mwingine ni kutokuwa karibu na ibada, kutokuwa karibu na Mungu. Wakati mwingine ni mazingira fulani, ni mtu fulani kwenye maisha yako. Jitahidi kupingana na malango hayo. Jitahidi kuyasimamia vizuri malango yako na kuyaombea. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba na mtu huyu ambaye wakati huu amesikia neno lako, anasikia kufunguliwa, anasikia kutoka kwenye vifungo hivyo, anasikia kubadilika kabisa. Nami kama muombezi na mtumishi wako na kuhani wako uliyeniweka katika zamu yangu, natamka neno la kinabii ya kwamba katikati ya maombi haya, haijalishi kuna nguvu gani inafanya kazi kwa wakati gani, Zipo nguvu zinafanya kazi saa 7 usiku, zipo zinafanya kazi saa 8 usiku, zingine zinafanya kazi kwenye mawazo, zingine zinafanya kazi majira yote. Baba, naenda kila kinyume na kila mtazamo wa shetani ambao uko ndani ya mtu huyu, naenda kila kinyume na huo mshinikizo wa adui, kila shinikizo la kipepo, kila kuongozwa na nguvu za giza, naondoa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa tutaongozwa na Mungu, tutaongozwa na Roho wa Mungu, wale ambao tuko ndani ya Roho wake. Nami nakemea roho chafu inayokuongoza, mawazo mabaya, nila za kuzimu, kamba za kipepo zikuachie kwa jina la Yesu. Maana Kristo anasema tujifunge nila yake na tumfuate yeye, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yeye tukimsikiza na kuomba uongozi wake atatuongoza mahali sahihi. Nakemea kuongozwa na nguvu za giza, nakemea utawala wa kipepo. Ewe nguvu za giza unayemuongoza mtu huyu kwenye mawazo na hisia, toka kwa jina la Yesu. Achia. Wengine mnavamiwa kwa njia ya ndoto, mchana kutwa mnakuwa mko huru, lakini wakati wa usiku mnavamiwa. Nakemea hilo pepo lilokuvaa, toka we pepo mchafu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Wengine mnakamataga kipindi cha majibu yakitaka yatokee, mnavuruga. Nakamata hilo pepo la kuvuruga, hilo pepo linaloharibu matokeo, hilo pepo linaloharibu mwisho usiwe mzuri, naamuru likuachie. Toka we roho chafu, toka we roho chafu, toka we roho chafu, toka mashambulizi katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Nakomboa masaa yako yote, nakomboa majira yako yote. Kila roho ya giza inayokutesa kwa majira, naamuru kuachie katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Mungu ikufungue. Funguliwa kila kifungo cha uzito, kifungo cha kuzuia usisome neno, kifungo cha kuzuia usimjue Mungu, kifungo cha kuzuia usiwe mtoaji, kifungo cha kuzuia usimuelewe Mungu, naamuru kikuachie. Ondoka mawazo mabaya, ondoka roho ya upinzani, toka kwa jina la Yesu. Na kupiga na kuponda na kutawanyisha, toka, achia nafsi ya mtu huyu katika jina la Yesu. Naamuru ufungulivu ndani yako, pokea neema kufunguliwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimekuombea na iwe kama nilivyoomba kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuweka huru. Rudia tena maombi haya na ujumbe huu, uinuke zaidi kiroho na utakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa.